Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hiyo ni Mithali 11 mstari wa 14. Mpendwa, je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu alikuumbia mdomo mmoja na masikio mawili? Jibu ni kwamba Mungu anahitaji uweze kusikiliza sana zaidi ya kusema. Mungu anahitaji uweze kupata mawazo ya watu wengine katika mambo yako ya kiroho, mambo yako ya kiuchumi, mambo yako ya kijamii na mambo yako kwa ujumla. Kuna watu katika maisha wao wameamini katika mawazo yao tu na wamekataa shauri mbalimbali wanazopewa aidha na watoto wadogo, vijana au watu wazima. Mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mark Malekana aliwahi kusema ya kwamba vijana wana mbio lakini wazee wanaijua njia. Akimaanisha nini? Akimaanisha ya kwamba sio kila kitu utaelewa we mwenyewe, kuna watu wanaelewa, lakini pia sio kila kitu utaweza we mwenyewe, kuna watu wanaweza. Usipuuze ushauri mbalimbali ambao unapewa, endelea kusikiliza shauri mbalimbali ambazo unapewa. Na Waingereza pia wakawahi kusema ya kwamba masikio yasiyosikia yanasindikiza kichwa kinachoenda kukatwa. Lakini pia Waswahili wao wakasema ya kwamba sio kila mzee ana hekima na busara, bali hata wajinga huwa inafika saa wanazeeka. Wakimaanisha nini Waswahili? Waswahili wakimaanisha ya kwamba sio kila ushauri ni wa umuhimu na ni bora, na sio kwamba kila ushauri ni unafaa kufatwa. Hivyo mwombe Mungu akusaidie kuendelea kutembea katika shauri njema na kuacha shauri zisizo njema. Mungu akubariki unaposikiliza mawazo ya watu na kutembea katika ushauri ambao utakusaidia katika maisha.